Mimi nitaenda wapi? Ah, Mungu wangu. Bodaboda wanje mama. Bodaboda wanje mama. Itse unzikhasie khubota mama umbire wa matya. Mama ndonyere chekenyi mama. Mama ndonyere chekenyi mama. Mama ndonyere chekenyi mama. Mama ndonyere chekenyi mama. Bota wanje mama. Mama ese kukhu ndakhukaya senyala khukula isukari inusu tawe. Yewe nomundu wa kilo. Lero ikilo letsile. Mama ikilo isile. Mama ikilo isile mama. Mama nendibula ena mama. Mama nendibula ena mwana uno. Mama, mama ukanne nende wiki mama.
Majina ni John Orieto. Mimi ambaye nimepoteza ndugu yangu. Imekuwa masaa ya saa 12 asubuhi ambapo nilitembelewa na ndugu yangu mwingine akaniambia tuende tuone ndugu yetu amepigwa. Ni kweli tulienda huko tukapata ndugu yangu ameuliwa. Tukajaribu kumleta hata hospitali lakini haikuwezekana. Mungu akamchukua. So kwa hivyo sina mambo mingi ya kuongea. Ndugu yangu alikuwa anafanya kazi ya bodaboda ya pikipiki, na ndio amenunua tu pikipiki, hata hajamaliza mwezi nayo. Sasa watu wenye wamemuua walikuwa na nia ya kumchukua pikipiki, na ambapo wamechukua hiyo pikipiki wameenda nayo. So ni hiyo tu, hatujui hata pikipiki yenyewe itapatikana aje. Serikali tusaidie hata sisi tujue tutapata aje hiyo pikipiki, ama kama imeenda pia tujue ndugu yangu anapata haki yake kwa sababu ameuliwa. Ni hayo tu. Kufikia sasa ni hatuja suspect mtu yoyote, ila kuna msichana alikuwa na yeye tu ndio ambaye bado serikali wanashughulika na yeye. Hatuja nini, bado serikali bado ako kwa serikali, bado wanashughulika na yeye. Ndugu yangu alikuwa mtu wa kucheka tu, hakupenda ugomvi na mtu. Alikuwa tu mtu wa kucheka tu na kuongea. Akimwambia kitu kimkasirisha anatoka anakuacha anaenda tu. Hajai chokoza mtu miaka yake yote. Miaka yake saa hii miaka 26 hajai chokoza mtu.
La kusema ya kuwa mwenye amemuua, yeye mwenyewe amejua nia ya kumuua. Juu kijana amekuwa mtulivu, amekuwa mtu wa kutafuta mwenye na huwa hakosei mtu. Mimi wakati wa asubuhi nimeamka nikienda kukamua mwendo wa saa 11. Nilipokuwa ninaamka nikasikia pikipiki yake saa 11 na dakika 10 pia kama anaondoka. Nikaelewa ya kuwa anaenda kubeba wanafunzi, maana yake shule zilifunguka na wanafunzi huenda shule mapema. Kwa hivyo nikajua anaenda kutafuta riziki yake. Sikuelewa ya kuwa kwenda kutafuta riziki yake ndiye nimepata report mwendo wa saa 12 kamili ya kuwa mtoto wa ndugu yako amekufa, amepigwa na majangili mwendo wa saa 11 ikielekea na nusu, na wamemtoa huko ako hapa Matia. Niposa nikikuja kwenda kumuona nikapata ndiye ameaga dunia. Kwa hivyo la ajabu, rafiki aliyekuwa na yeye karibu ndiye tumepata ripoti ya kuwa amekuwa na yeye, hatujajua yeye ndiye amehusika na kifo yake ama hakuhusika na kifo yake. Maana yake Mungu peke yake ndiye atajibu hayo. Hukumu ya juu na chini Mungu anajua. Kama sio yeye ni sawa, kama ni wale wengine wametenda kiunyama wenye wataki kutafuta kwa serikali ya Kenya, tunajua mkono ya serikali ni kubwa. Tunaelewa ya kuwa serikali hii kitu yenye inafanya changamoto ni ukosefu ya kazi, ndio sababu watu wanaangamiza wengine. Kwa hivyo tunaomba tu serikali kuu na serikali ya chini na wananchi wa kawaida, yule atakayejua ameusikia fununi kama hii na ameona jambo kama hii ni kifo ya huzuni, akisikia jambo aletee sisi kama wana baba zao na wanafamilia, watupatie ripoti ya kuwa wamepatako fununi kupitia sehemu mbalimbali za Kenya. Kwa hivyo tunaomba tu waandishi wa habari wakuwe na hii moyo nzuri ya kujua pia news ambapo zikitendeka na wanatimizia wanahabari wengine na wananchi wengine, niposa Kenya tupate ukweli wa maneno. So ni hayo tu, ninaomba serikali kuu na serikali ya chini muwe na hii roho, na wanahabari pia mkuenge na hii roho yenu ya kutafuta news, mkijua Kenya hii tumekaa kama Wakenya lakini ni wanyama.
Sisi tunawachia Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, hatutakuwa na budu lingine ila tu ni kusema serikali iendelee na uchunguzi na pia familia ikiendelea na uchunguzi. Visa za wana bodaboda na visa za kuuawa hii imekuwa nayo mingi sana. Niposa hata juzi tumekuwa na mtoto wa jirani yangu pia tena hivyo hivyo aliuawa tu kiunyama bila kujulikana kifo yake ilikuwa namna gani, na pia alikuwa na pikipiki. Tumemzika mtoto wa university hata miezi 2 pia asijapita, kulingana na kifo kama hii na bila kujulikana waliomuua. Kwa hivyo ni unyama kubwa, na sio hiyo hiyo tu peke yake, ni Kenya mzima. Hata hivyo tena jirani yangu mwingine ambaye tena mtoto wake pia aliuawa Eldoret, kifo kama hii, na wakamtupa kwa barabara. Kwa hivyo ni Kenya mzima. Sisi kama wasichana tunataka tujimudu wa Kenya kujua gani tunaweza kufanya, hata kama ni biashara ndogo ndogo tufanye. Tusiwe watu wa kunyang'anyana, tusiwe watu wa kupigana, ni kutafuta. Hata mkiangalia rais huwa anatuambia kila mtu ajitafutie, na njia ya kutafuta sio vile watu watafuta. Because rais hata leo hii akikwambia wewe tafuta, hajakwambia utafute kwa kunyang'anya mtu. Anasema tafuta hata kwa shamba. Hata wewe ukivuna, hakuna vile utapelekea rais chakula yenye umevuna. Hiyo chakula tu yenye umevuna, wewe huwa unakula tu peke yako. Ni jambo mzuri kila mtu ajue kutafuta, sio kuuana. Kwa hivyo tunawaachia Wakenya muwe tayari kujua Kenya hii sisi wote tuache kuumizana tukipigana kwa njia ya kikafla.
Okay, kwa majina ni Abigail na huyu ambaye ameuawa ni ndugu yangu, ni ndugu yetu, na kama familia tumehuzunika sana juu ya kifo yake. Juu mtu tu amekuwa mzima, inafika asubuhi ameuawa. Sasa uchunguzi bado inafanyika, lakini sasa kama familia tumehuzunika sana, na tunaomba tu ya kwamba kama serikali waweke tu security ikuwe kila mahali, juu sasa asubuhi kitu 6 mtu anauawa anakufa na amekuwa mzima.
Labda ndugu yako alikuwa mtu aina gani alipokuwa mzima?
Wycliffe alipokuwa mzima alikuwa kwanza mwanabodaboda, alikuwa ni mtu ako na roho safi. Alikuwa ni mtu like alikuwanga willing kusaidia mtu. Kama uko kwa shida anaweza kusaidia, kama uko mgonjwa. Hata kuna siku dadangu amekuwa mgonjwa, akambeba akampeleka kwa hospitali. Yeah, na hata sahii amekuwa ni mtu alikuwa anaendelea, anajijenga mwenyewe.
Majina yangu naitwa Idi Shiundu Nakai, Chairman Bodaboda Mumias East. Leo asubuhi tumehuzunika kupata mwenzetu ya kwamba alikuwa anapeleka mteja mahali na akauawa kama kumekucha tu asubuhi saa 11. Ni huzuni ambapo tumesimama hapa kama mimi kiongozi ya bodaboda. Haswa sana vijana wadogo tukiuawa hivi ni kitu ingine tunaona kwamba ni dhuluma kwa maisha yetu. So mimi nitaomba haswa sana, nitaomba wale creditors, any creditors, watu Credit, Mogo, Progressive, ya kwamba walifuta watu wengi sana kwa kampuni zao. So hali ya kufuta hao watu wengi kwa kampuni zao, hao watu wanajua kazi vile walikuwa wanafanya. Kwanza sio sana pikipiki zinakuja mpya hizi, mtu ana time tu anakijua kwamba truck in the next 2 minutes ashatoa tracker na pikipiki inaenda kwa njia hiyo. So nitaomba wale creditors waangalie mbinu mwafaka ya kuweka hiyo trackers mahali penye wale wakora wenye walitoka kwa hizo kampuni ambapo hawezi jua. Ni kitu ambayo imetuhuzunisha sisi kama vijana wa bodaboda. Jambo lingine mimi hata nashangazwa sana. Juzi hapa mwezi inayopita hii imeisha hii jana hii tumeua wezi karibu 6. Lakini wezi nao hawaridhiki. So nitaomba tu haswa sana serikali yetu ya Mumias East tushirikiane na vijana wa bodaboda angalau tuangamize hiyo maneno ya wizi. Sisi tumechoka kama vijana wa bodaboda. Kitu kama hii ikiendelea, tunaona ya kwamba tutafika mahali pia sisi tuweke sheria kwa mkono, ambapo hatutaki kitu kama hiyo. So mwenzetu amekufa kwa hapa. Tunajaribu kupata ukweli lakini ukweli haipatikani. Ila mimi nitaomba tu vijana wa bodaboda, tutakaa tu watulivu, ile direction yenye tutapata, DCI wasipotupatia direction yenye inafaa, Yenye tutakubali nayo sisi hatutakubaliana nayo. Tunataka walete majibu mwafaka ambayo inaweza eleza sisi vijana bodaboda ya kwamba washapata kiini yenye imefanya huyu kijana amekufa. Kwa bahati mzuri tuko na wasichana wawili wameshikwa pale ndani. Msichana mmoja amelala na huyu kijana, ndipo alikuwa anampeleka nyumbani. Sasa maelezo yake ndio hatupatani mzuri. So tutaomba serikali ifanye uchunguzi mzuri ya kwamba huyu msichana na huyu kijana imekuwa aje ndio wakaachana na baadaye huyu kijana akapatikana kama ako maiti. Jambo lingine, huyu DCI juzi ametunyanyasa kama vijana wa bodaboda. Sasa kazi yake imefika, si ndio vijana? Tunataka sasa kazi yenye alikuwa amenishikia amehongewa na Mheshimiwa Salasya, sasa leo ndo tunataka tuone majibu yake akifanya kazi yenye inatakana ndio hii. Tunampatia masaa 24 akuwa ametoa habari mwafaka ya kwamba kijana huyu wa bodaboda ameuawa na hii kitu yenye imefanyika kupitia hii na hii na hii. Sasa hapa hakuna hongo, tunataka tu afanye kazi yenye inaidhinisha kama inasema. So mimi nitaomba tu serikali kuu kwamba wale vijana wa bodaboda, hiyo kitu tulikuwa tumeweka, lakini tuko na baadhi wetu wamekashifu hiyo kitu ya kwamba ni mbaya. So ninaomba, so unaona vile tumesimama wiki mbili tumepoteza vijana wetu wawili, ambapo si kitu mzuri. Huyu amekufa, mwingine alipigwa huku juzi ako hospitali. So nitaomba vijana wetu tuwe waangalifu tukitafuta mbinu mwafaka kama sisi vijana wa bodaboda, hii swala la uuaji itaisha wa bodaboda. Vijana power. Vijana power. Kama vijana bodaboda nganga hii yenye huyu jamaa wetu ameenda, najua tutapata tu habari penye hizo pikipiki zinaendanga. Na hii pikipiki haijaenda mbali. Mtu kuiba pikipiki saa 11 na madakika 40 na kitu hapo, haijaenda mbali, ni sisi wenyewe kwa wenyewe tu. So nitaomba serikali, Madam DCI, kazi yako ndio hiyo. Ache umeninyanyasa. Sasa umefika kwa yako. Tunataka utuambie kwa masaa 24 nini kiini ya kuua huyu kijana. So mimi naongea tu hayo, na maybe naweza omba mwenzangu kama ako na jambo pia anaweza. Sisi kwa miezi 3 zenye tulikuwa tumebuni ile security ya bodaboda ndani yetu tulikuwa na vijana 200. Kwa hizo miezi 3 sisi hatujakuwa na changa ya kwamba kijana wetu ameua. Sisi ndio tulikuwa tunakabiliana na wale wezi. Si ndivyo vijana? Wale wezi ndio tumelalisha wengi sana. Mmoja kijana wetu kwa barabara wakatandika yeye wakamwacha na majeraha. So kwa bahati nzuri tukashika wale wezi kama wanaepa wakienda Nairobi tukawashika. Hii ingine kijana wetu alikuwa hapo kwa matanga, pikipiki kaibwa. Kwa bahati nzuri tukapata ule mwizi, tukampata na hiyo pikipiki akaenda kwa mwenye. Sisi kwa hizi miezi 3 zimepita kufikia kwa hii yenye tumepata sasa, tumepoteza kijana mmoja ambaye ni ya huzuni sana, kama kumekucha asubuhi. Yeah.